Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana rafiki yangu, tupate kulitafakari neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Isaya 9 na ule mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Nataka tukatafakari neno la Mungu kutoka kwenye haya maeneo manne kwamba mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani. Huyo mtoto aliyezaliwa ni mtoto wa namna gani? Mtoto aliyezaliwa ni huyo. Ukisoma kwenye Yohana 3:16 naye inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele, bali awe na uzima wa milele. Huyo mwana aliyetolewa naye ni Yesu Kristo, ambaye Biblia inatueleza atakuwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani. Roho Mtakatifu tusaidie, tujalie neema kulielewa neno lako na kuishi sasa na neno lako kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen. Rafiki yangu, kuna kitu napenda tupate kujifunza hasa pale Biblia inaposema mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani. Biblia imetuambia kwenye Yohana 3, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yesu Kristo ukimwamini, kitu cha kwanza anachokifanya kwenye maisha yako ni kukushauri, ni kukuelekeza, ni kukufundisha. Anakushauri nini? Anakushauri kwamba njia unayoiendea sio sahihi. Namna unavyoishi mwisho wa siku utaishia mahali pabaya. Namna unavyoenenda mwisho wa siku maisha yako hayatakuwa mazuri. Huko unakoenda baada ya maisha hapa duniani sio pazuri. Anakushauri. Ukisoma kwenye kitabu cha Zaburi 32 mstari wa 8, neno la Mungu nasema, nitakufundisha, nitakuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Nitakufundisha, nitakuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Yesu Kristo kitu cha kwanza anachokifanya kwenye maisha yako, kwanza anakufundisha. Pili, anakuonyesha kwamba njia unayoiendea inakuwaje, mwisho wa siku itakuwaje. Alafu sasa anakushauri, anakwambia nimeweka njia mbili mbele yako, chagua uzima upate kuishi. Kuna njia ya mauti na njia ya uzima, lakini anakushauri chagua uzima upate kuishi. Na ukichagua uzima, anasema jicho langu litakutazama, usitoke kwenye hiyo njia. Ndicho kitu Yesu anafanya. Ndicho kitu Yesu anafanya. Mshauri wa ajabu atakushauri kuhakikisha unakwenda sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Unatakiwa umwamini Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili umpe nafasi ya yeye kukushauri. Maana yake mtu yoyote anayekuja kukushauri, usipomwamini hauwezi ukakubali ushauri wake, hauwezi ukausikiliza ushauri wake, hauwezi ukaufuata ushauri wake, hauwezi ukautii ushauri wake. Utamsikiliza na mwisho wa siku utaachana naye, utaenda zako, utaendelea kufanya mambo yako mengine na utaona ni kawaida, hamna shida yoyote. Lakini ukimwamini tu, ushauri atakaokupa ni ushauri ulio bora na mzuri sana, na ambao mwisho wa siku utaenda kuurithi uzima wa milele, utaenda kuishi maisha matakatifu. Lakini pia Biblia inaposema Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, kwenye ile Yohana 3:16 anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele, bali awe na uzima wa milele. Kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Lakini mahali pengine Biblia inatuambia tazama, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yote yamepita, sasa yamekuwa, tazama yamekuwa mapya. Ukiwa ndani ya Yesu Kristo mambo yanakuwa mapya. Yanakuwaje mapya? Hapa tunaambiwa Mungu mwenye nguvu. Mungu mwenye nguvu maana yake ni muumbaji, anafanya vitu kuwa vipya kwenye maisha yako. Unapomwamini Yesu Kristo, anaumba kwa upya, anaumba upya yale yote yaliyokuwa yameharibika, yale yote yaliyokuwa yamepotea, yale yote yaliyokuwa yamekuwa ndivyo sivyo, anayaumba kwa upya. Yohana 1:1 hadi 3 Biblia inatueleza kabisa, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo neno anayezungumzwa ni Yesu Kristo, ambapo ukisoma kwenye huu mstari wa 14 Biblia inasema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Huyo neno aliyefanyika mwili ni Yesu Kristo, ambaye kwenye Isaya kule tumeambiwa kwenye Isaya 9 tumeambiwa kwamba tumepewa mtoto mwanamume na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Nakueleza kwa nini Biblia inasema Mungu mwenye nguvu. Mungu mwenye nguvu maana yake vitu vyote ambavyo unataka viumbike kwenye maisha yako, unataka vifanyike kwa upya kwenye maisha yako, vinamhitaji Yesu Kristo kama Mungu mwenye nguvu, kwa sababu Biblia inatuambia Mungu ndiye muumbaji wa kila kitu. Mungu ndiye muumbaji wa kila kitu. Mungu Anaposimama katika nafasi yake kama Mungu, anatambulika kama muumbaji, anatambulika kama muumbaji. Kwa hiyo unamhitaji Yesu Kristo kama Mungu mwenye nguvu apate kuyaumba upya maisha yako, maisha yaliyoharibiwa na dhambi, maisha yaliyoharibiwa na uovu, maisha yaliyoharibiwa na kila aina ya uchafu na uharibifu wa dunia hii. Unamhitaji Yesu Kristo kama Mungu mwenye nguvu apate kuumba kwa upya maisha yako, apate kutengeneza kwa upya maisha yako, yale ya kale yote yafutwe, sasa yawe mapya, apate kutengeneza vitu vipya kwenye maisha yako, apate kukutengeneza kwa upya, apate kuyarejesha maisha yako kwa upya. Biblia inatuambia ya kale yote yanafutwa ukimwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Anasimama katika nafasi yake kama Mungu mwenye nguvu, kama Biblia ilivyotueleza, kama Mungu mwenye nguvu. Maana yake anasimama kama Mungu mwenye nguvu kwa ajili ya kukuumba wewe kwa upya, kukufanya wewe kwa upya na kuanzisha kwa upya maisha yako, na historia ya nyuma yote inafutwa kwenye kumbukumbu ya mambo ya kimungu, ya ufalme wa kimungu. Ya kale yote yanapita, yanafutwa, nao unakuwa mtu mpya. Ndio maana tunaona mtu aliyekuwa amezoelea kufanya uovu na uharibifu, anapompokea Yesu Kristo anambadilisha ule uovu wote, hatendi tena, anaacha kufanya tena ule uovu, anaacha kutenda hiyo dhambi ambayo alikuwa amezoelea kuitenda, anaacha kabisa kabisa. Na hata ukimwambia akafanya, hataki kusikia wala hataki kuelewa. Ila kuna watu wengine wanafanya dhambi kama ile ile aliyokuwa anaifanya, uovu kama ule ule aliokuwa anaufanya, ukiwaeleza wakwambia hiki kitu hakiwezekaniki kuacha, huwezi ukaacha hiki kitu. Lakini rafiki yangu nakueleza, ukimpokea Yesu Kristo anaumba kwa upya akili yako, anaumba kwa upya namna ya kufikiri kwako na kutazama kwako na kuyachukulia mambo, anaumba kwa upya, na wewe sasa unakuwa kiumbe kipya, ya kale yote yanapita, unakuwa mtu mpya. Ukimwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, anasimama kwa nafasi kama Mungu mwenye nguvu ili apate kuyaumba kwa upya maisha yako, ili apate kuyaumba kwa upya maisha yako. Sijui ni kitu gani kimeharibika kwenye maisha yako, sijui ni kwa namna gani ambavyo maisha yako yameharibikiwa, lakini rafiki yangu, namhitaji Yesu Kristo kama Mungu mwenye nguvu apate kuumba kwa upya hicho kilichoharibika kwenye maisha yako, na ya kale yote yatapita na mambo yote yatakuwa mapya. Kwa nini pia Biblia inamsema Yesu Kristo kuwa baba wa milele? Baba wa milele. Akishaumba kwa upya, mwanzo tumesema kwamba anakushauri ili upate kuifuata na kuiendea ile njia inayostahili ili uweze kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Anakushauri na kuongoza. Akishakushauri ukamkubali na kumwamini kuwa yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anachokifanya anaumba kwa upya maisha yako. Akishayaumba kwa upya maisha yako, haitoshelezi kuacha hapo tu uishi hivyo hivyo tu na maisha ya upya, lakini anasema ni baba wa milele. Kwa nini Biblia inamzungumza kuwa Yesu Kristo yeye ni baba wa milele? Ukisoma kwenye kile kitabu cha Mathayo 7 na ule mstari wa 7, tuone kwa nini Biblia inamtaja Yesu Kristo kuwa ni baba wa milele. Mathayo 7 na ule mstari wa 7, neno la Mungu linasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Ukiruka kwenda mstari ule wa 11, neno linasema, basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Maana yake ukimpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unafanyika kuwa mwana wa Mungu. Unafanyika kuwa mwana wa Mungu kwa namna na kwa njia ya Yesu Kristo. Ndio maana tunaitwa, Yesu Kristo anaitwa Baba wa milele, provider. Yaani baba, cheo cha baba maana yake ni mtu anayetoa kwa ajili ya watu wake, mtu anayeitunza familia yake, mtu anayeijali familia yake, mtu anayehangaika na kuteseka kwa ajili ya familia yake. Ndiyo cheo cha ubaba. Unapoitwa baba, baba sio tu kwa sababu tu na watoto. Baba thamani yake inaonekana pale anapoonyesha value, anapoonyesha uwezo wake wa yeye kuwa baba, maana yake kuihudumia familia, kuijali familia, kuangalia familia inahitaji nini na kutoa. Na ndio maana inasema ombeni nanyi mtapewa. Ikiwa wewe ni baba, mtoto akaja kwako ukawa unashindwa kumpa kile anachokitaka kwako, maana yake ile thamani yako ya baba mbele za mtoto inaondoka. Ikitokea mtu mwingine akaenda kwake akamuomba na akampa kile anachotaka, maana yake ile thamani ya ubaba ataitoa kwako na kuipeleka kwa yule mtu mwingine anayempa kile anachokitaka, na wewe atakuona tu kama kawaida. Sasa Yesu anaitwa baba wa milele kwa sababu ukimwendea yeye baada ya kumwamini sasa baada ya kumwamini akakuumba kwa upya, sasa wewe umekuwa mwana wa Mungu, maana yake unatakiwa uende sasa kumuomba. Ukishamuomba inatakiwa akupe, kwa sababu yeye ni provider, yani yeye ni mtoaji, yeye ndiye aliye na uwezo wa kututunza na kutulinda, yeye ndiye aliye na uwezo wa kutuhudumia. Unatakiwa uende kwake umuombe. Na ndio maana ukisoma ile mistari ya pale juu kwenye hiyo Mathayo 7 anasema hakuna anayeenda kwake kuomba nyoka, kuomba samaki akapewa nyoka, kuomba yai akapewa nge. Kwa maana yake kile unachoenda kumuomba anakupa ili aweze kujifunua kwako na kujionyesha kwako kwamba yeye ni baba wa milele. Maana yake anaitwa baba wa milele kwa sababu vizazi na vizazi vinavyomwamini vinafanyika kuwa wana wa Mungu. Haishii tu kwa kile kizazi tu cha kwanza. Ndio maana kizazi na kizazi tutaendelea kumuita baba wa milele kwa sababu anaendelea kutoa huduma ya nafasi ya ubaba kwa wale wote wanaomwamini. Kwa hiyo Yesu Kristo anafanyika kuwa baba wa milele. Unapookoka na kumpokea Yesu Kristo na kumwamini kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, anakufanya kuwa mwana, anaanza kukuhudumia kama mtoto wake, kama vile ambavyo baba anavyowahudumia watoto wake, na Yesu Kristo vivyo hivyo ndivyo anavyotuhudumia na sisi tunaomwamini kuwa yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Anatuhudumia, anatuhudumia, anatuhudumia kwa yale mahitaji yote tunayomhitaji.
Nafasi nyingine, kwa nini Biblia inamtaja Yesu Kristo kuwa ni mfalme wa amani? Yesu Kristo kuwa ni mfalme wa amani. Yesu Kristo anatajwa kuwa ni mfalme wa amani kwa sababu anajua kabisa duniani iko dhiki. Mahali fulani anasema ulimwenguni mnao dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda nanyi mtashinda. Anaitwa mfalme wa amani kwa sababu anajua namna gani amani inaweza kupatikana. Anajua namna gani unatakiwa uwe na amani. Anajua ni mahali gani amani inaweza kupatikana, ni mahali gani amani inastahili kukaa, ni mahali gani anao uwezo wa kuicontrol amani ikae kwa mtu gani na kwa mahali gani na kwa wakati gani. Haijalishi unapitia nini, haijalishi unapitia changamoto ya namna gani, kwa kuwa ulimwenguni alijua dhiki ipo, pamoja na kwamba umemkubali yeye, umekuwa mwana wa Mungu ndio, na Mungu ameumba kwa upya maisha yako ndio, na Mungu anakupa vitu unavyovitaka ndio, lakini bado anajua katika ulimwengu huu dhiki ipo. Anajua dhiki ipo, taabu zipo, watu watakutaabisha, watu watakukosesha amani, watu watafanya vitu vitakavyovuruga maisha yako, vitakavyovuruga amani yako, na ndio maana akasimama kwa nafasi ya mfalme wa amani. Ukisoma kwenye kitabu cha Wafilipi 4 na ule mstari wa 7, neno la Mungu linasema, Wafilipi 4 na ule mstari wa 7, mfalme wa amani. Neno la Mungu linasema, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Amani ya Mungu ipitayo akili zote. Yesu Kristo ameitwa kuwa mfalme wa amani kwa sababu anajua ni namna gani utaweza kuipata amani katika dhiki ulionayo, katika shida ulionayo, katika mambo ambayo yamekukosesha amani, akili yako imeshindwa kuelewa na kutambua. Rafiki yangu, ukimpokea Yesu Kristo haimaanishi kwamba tayari umeshafika mbinguni, haimaanishi kwamba hautapitia changamoto. Changamoto zitakuwepo, na ndio maana Yesu Kristo akawa mfalme wa amani. Katikati ya hiyo changamoto apate kukupa amani, ili hiyo amani ipate kuhifadhi moyo wako na nia yako, usiweze kupotea, usiweze kuharibika, usiweze kujiua, usiweze kuvunja ndoa yako, usiweze kuvunja familia yako, usiweze kusababisha athari yoyote ile kwenye familia yako au kati ya ndugu yako au kwenye nchi yako. Ndio maana Yesu Kristo anasimama kama mfalme wa amani katika mambo yote utakayoyaishi kwenye hii dunia. Anasimama kama mfalme wa amani. Anasimama kama mfalme wa amani. Rafiki yangu, kwenye hii dunia changamoto haziwezi kuisha. Uwe umeokoka uwe hujaokoka, hauwezi ukaepukana na changamoto za dunia hii. Hauwezi ukaepukana. Rafiki yangu, nitakupa tu mfano kidogo ili ujue kwamba ukiokoka sio kwamba changamoto zimeisha. Na ndio maana ukiokoka hauachi kusikia njaa. Ukiokoka unasikia njaa kama kawaida. Hata kwa wanawake, ukiokoka haimaanishi hautazaa kwa uchungu. Utazaa kwa uchungu tu, kwa sababu hiyo tayari imeshaamriwa tangu Adamu alipoasi, alipomkosea Mungu. Akasema mwanaume utakula kwa jasho na mwanamke utazaa kwa uchungu. Hivyo vitu viliamriwa viwe hivyo, na tayari tu kwa sababu tumeuvaa huu mwili ambao tayari ni wa mwana wa Adamu, tayari tunaishi kwenye hiyo condition. Sasa Yesu Kristo alipokuja, kwa kuwa tayari tuko kwenye nchi ambayo Mungu aliamuru tule kwa jasho na kuzaa kwa uchungu, Yesu Kristo alipokuja amekuja ili atuokoe, na baada ya kutuokoa hatustahili tena kuishi kwenye hii dunia iliyoharibika. Ameenda kuandaa makao na mahali pengine ambapo tutaweza kuishi pasipokuwa na changamoto na majaribu haya tunayoyaona kwenye hii dunia. Kama hii dunia ingekuwa tukiokoka basi ndo kila kitu kimekaa sawa, kungekuwa hakuna haja ya Yesu Kristo kuandaa mbingu mpya na nchi mpya. Lakini kwa sababu hii dunia haifai tena kwa kuishi milele, ndio maana kuna mpango mkakati Mungu aliweka wa kuandaa mbingu mpya na nchi mpya, ambako huko hakutakuwa na majaribu haya ambayo tunayaona kwenye hii dunia. Hakutakuwa na changamoto ambazo hizi tunaziona kwenye hii dunia. Hakutakuwa na shida tunazoziona kwenye hii dunia. Na ndio maana Yesu akaitwa mfalme wa amani, ili katikati ya hizo changamoto zilizoko katika hii dunia uweze kuwa na amani, usimwache Yesu. Uweze kuwa na amani, usiache nia yako ya kwenda mbinguni. Ndio maana Biblia inasema kwenye hii Wafilipi 4 mstari wa 7 kwamba na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Amani ya Mungu, kwa sababu inajua kuna changamoto za aina mbalimbali kwenye hii dunia. Hata kama hazitatokea kwako, zitatokea kwa ndugu yako, zitatokea kwa rafiki yako, zitakuumiza. Sasa hizo changamoto zikitokea, zisikuumize kiasi kwamba ukose amani, kiasi cha kumwacha Mungu, kiasi cha kuacha nia yako kwenda mbinguni. Ndio maana Yesu Kristo anasimama kama mfalme wa amani, kuilinda imani yako na kulinda nia yako kwenda mbinguni, kulinda moyo wako usiharibiwe na shetani, kulinda moyo wako usiingie katika ghadhabu isiyofaa na isiyostahili. Yesu Kristo anasimama kama mfalme wa amani. Hata ungepata nini, hata ungepata magari, ungepata majumba, ungepata vitu vyote unavyoviona vinatamanika kwenye hii dunia, kama hauna Yesu Kristo hauwezi kuwa na amani. Hauwezi kuwa na amani hata ungepata vitu vya namna gani.
Na ndio maana unaona kuna watu wana kila kitu lakini unashangaa huyo mtu amejiua. Kuna ndoa zina kila kitu lakini unashangaa hizo ndoa watu wanaachana. Kwa sababu kuna wengine wanafikiria labda tukiwa na mali, tukiwa na nini hatuwezi kuachana, hatuwezi. Hivyo sivyo vinavyoleta amani. Amani inaletwa na Yesu Kristo. Sio kuwa na kila kitu ndio kuwa na amani. Na ndio maana kuna watu wana kila kitu lakini wanaachana. Kuna watu wana kila kitu lakini wanajiua. Kuna watu wana kila kitu lakini hawaoni thamani ya kuendelea kuishi. Wanaishi kwa wasiwasi na mashaka. Lakini na kuna wengine hawana kitu, wamekosa amani, hawana amani, hawana kitu, wamekosa amani. Kwa sababu kuna wengine waliofanikiwa wanahisi labda wale wasio na kitu basi wao wanaishi kwa amani na furaha. Hapana, kanuni haiko hivyo. Uwe na kitu usiwe na kitu, amani hailetwi kwa vitu na kutokuwa na vitu. Unajua kuna wazazi wengine wanafika mahali wanasema, hao watoto yani bora hata mtu asiye na watoto, hao watoto mimi wananichanganya, wananiumiza akili. Na yule asiye na watoto anasema jamani, mimi nimekosa amani, yani bora ningekuwa na watoto kama fulani alivyo na watoto. Sio mtoto aletaye amani, sio kutokuwa na watoto ndio kuwa na amani, bali kuwa na Yesu Kristo ndio kuwa na amani, kwa kuwa yeye ndiye mfalme wa amani. Atakupa amani katika vitu vyote, atakupa amani katika kila eneo la maisha yako. Uwe na vitu usiwe na vitu, yeye atakupa amani, yeye atakupa furaha. Kuna vitu watu wengi wanavitazamia, wanavitarajia, wanaamini kwamba wakivipata tayari watakuwa na amani, wakiwa navyo tayari watakuwa na furaha, wakivipata maisha yao yatakuwa ya furaha sana. Lakini sivyo ilivyo. Kila kitu kinachokuja kwenye maisha yako kinakuja na changamoto zake, lakini ukiwa ndani ya Yesu Kristo, ukiwa na huyu Yesu Kristo, hata kitu kije na changamoto ya namna gani, kije na shida ya namna gani, ukiwa ndani ya huyu Yesu atakulinda moyo wako, atailinda nia yako, utakuwa na amani katika kila kitu, katika nyakati zote utakuwa na amani. Rafiki yangu, wewe ambaye unamhitaji Yesu Kristo kwenye maisha yako, afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili apate kukushauri na kukuongoza kama mshauri mkuu, kama mshauri wa ajabu, ili apate kufanyika Mungu mwenye nguvu, akayaumbe mambo mapya maisha yako kwa upya, ili apate kufanyika Baba wa milele, apate kukutunza na kukupa mahitaji yako yote, ili apate kufanyika mfalme wa amani, apate kukulinda uwe na amani nyakati zote. Wewe unayemhitaji Yesu Kristo, naomba nifuatishe maombi haya. Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Ninaomba Yesu unirehemu. Naomba Yesu unisamehe. Ee Yesu, ninakubali wewe kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninaomba Yesu uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo unifanye kuwa mwanao. Asante Yesu kwa kuniokoa. Asante Yesu kwa kunisamehe. Asante Yesu kwa kuniponya. Amen, amen. Ubarikiwe sana wewe ambaye umenisikiliza na wewe ambaye umempokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Endelea mbele, Yesu Kristo anarudi bado kitambo kidogo. Yesu Kristo anarudi bado kitambo kidogo. Endelea mbele rafiki yangu, usirudi nyuma, usikate tamaa. Neema ya Mungu ikufunike na kuhifadhi, ikuwezeshe kuishi maisha matakatifu ya haki na utauwa, ili uweze kuendelea mbele, usirudi nyuma. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na kuombea neema ya Yesu Kristo ikufunike na kuhifadhi, upate kumaliza mwaka salama, upate kuvuka mwaka salama kimwili na kiroho, upate kuvuka mwaka salama kimwili na kiroho, upate kuvuka mwaka salama kimwili na kiroho, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo nimeomba yote nikiamini, sasa ni mapenzi yako. Amen.